Bwana, mambo vipi mtazamaji? Tuko na Salehe Jembe, tunazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Mo Hussein. Jembe, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Poa poa.
Umezunguka sana Morocco.
Kwa sababu ndio raha ya football hiyo. Nakwenda sehemu, nazunguka, naangalia mechi yenu, naangalia na mechi za wengine.
Na sio umetisha bwana.
Nashukuru sana.
Bwana, kuna mambo mengi yanaendelea nchini hapa. Of course tumesikia Yanga wametangaza tenda ya ujenzi wa uwanja na of course pia tutoe pongezi kwako, umekuwa ukilipigia kelele, ila maswali yamekuwa mengi. Inawezekana kwa sababu ndio kipindi cha uchaguzi kinakaribia, mbona jambo hili limechelewa? Wewe una mtazamo gani?
Ya, kwanza kwenye ile tenda waliotangaza wao, wewe nini ambacho kinakufanya uone kwamba hii tenda imekaa kwa uzuri zaidi? Mfano, nataka tufanye kama mjadala vile.
Kwa sababu klabu hizi za Kariakoo ama klabu hizi kongwe umekuwa mtihani kuona kiwanja. Pengine hii ni hatua mojawapo kuelekea kule ambako watu wengi wamekuwa wakipiga kelele. Hata wewe umekuwa ukipiga kelele kuhusu hizi klabu kuwa na viwanja vyake. Ndio maana nataka niweke mjadala kwa mtazamo huo.
Mimi nilivyoiona wametangaza kwanza ikawa ni ule uthibitisho, na nafikiri viongozi wao wanajisahau kwamba kama unakumbuka waliwaahidi watu siku 100 na walisema kwenye zile siku 100 wataanza kuona tayari uwanja, lakini baada ya pale na zilipovuka ndio likaja swala la kutangaza. Maana yake nini? Walikuwa wanajua halitawezekana lile la siku 100, lakini walilitoa kama ahadi na watu wakalipokea. Mimi nafikiri hatua zinapigwa. Ukiangalia tunakwenda tunasonga kwa hatua fulani, kwa maana ya kwamba Yanga inawezekana viongozi walikuwa wanalichukulia kwa utaratibu sana au walikuwa hawalichukulii kwa umuhimu sana, lakini kwa sababu wadau kama hivi tunazungumza tunawakera sana, ninajua hawapendi sana, lakini kwa kifupi ni waahidi tutaendelea kusema sana, kwa sababu Yanga ni timu ya watu na naamini taratibu inakwenda na wapush, kwa sababu Yanga sio ya timu ya rais wa klabu, sio timu ya viongozi kwa maana ya sijui bodi, sijui viongozi. Na sisi ambao tunaweza kuzungumza tuna haki ya kuzungumza, wanachama na mashabiki wana haki ya kuzungumza, wadau wa mpira wana haki ya kuzungumza. Mimi nacholichukulia kwamba limekuwa lina vitu ambavyo havijanyooka, na ni vigumu sana kuwaambia hivi hawa watu, kwa sababu wakati mwingine hata unakutana nao unaona kama wana hasira kama vile unawadai au wanakudai, hawafurahii. Na bahati mbaya sana viongozi wengi wa soka wamekuwa hawafurahishwi na kukosolewa au kuambiwa ukweli. Nimekuwa ni mambo ambayo yanawaumiza, lakini watuvumilie. Ukiona ilivyokuwa inazungumzwa inaonekana kabisa hili halina uhakika wa kile kinachosemwa. Siku 100, baada ya siku 100 ndio inatoka tenda. Na walisema siku 100 utaanza kuona pale kazi inaanza. Walijiona, waliwezaje kusema vile wakajua kazi itaanza kabla ya kuweka hiyo tenda hadharani? Sasa wameshaweka, si ndio? Wanaweza sasa wakaitumia hii tenda ikawa kwamba bado tunasubiri, bado tunasubiri, uchaguzi utapita, baada ya uchaguzi siku zitakwenda. Na kwa sababu bahati mbaya sana mashabiki na wanachama wenyewe kwa asilimia kubwa wanaona ile linafaa au wanaona ni sawa tu kwa sababu wanapata matokeo ya uwanjani. Mimi nafikiri sio jambo zuri. Hata wao wana haki ya kuhoji, kama ambavyo nimekuwa nikikumbusha mara kwa mara. Ni vizuri kuhoji kwa sababu matokeo hayawezi kuwa mazuri milele. Nataka nikuhakikishie, iwe kwa ubora, iwe kwa namna yoyote, hayawezi yakawa milele. Na nikukumbushe na niwakumbushe viongozi wa Yanga, wakiendelea hivi itafika siku hiki wanachokitegemea hawana mkononi, kwa maana ya matokeo. Wanachama watadai kwa fujo sana hiki kitu ambacho leo kinafanyika. Kwa ni vizuri ahadi wanaoiweka waifanyie kazi na hiki kitu kifanikiwe.
Kwa hiyo nataka kusema kwa mtazamo unavyoona hili swala unaona kabisa limekaa kikampeni zaidi kuelekea kwenye uchaguzi.
Halijanyoka. Na mimi sidhani ukiniambia kwamba viongozi wa Yanga waliopo sasa hivi wanahitaji kampeni ya uwanja ili waweze kushinda uchaguzi, mimi siamini hivyo. Kwa walichokifanya kwenye klabu hii, kwa maana ya uongozi wa timu na nini, ninaamini wana nafasi ya kufanya kushinda tu tena. Lakini kwenye swala la uwanja wanajua pia Yanga na watu ambao wanaelewa na wanajua kwamba kwenye hili kuna mambo ya kona kona, halijanyoka vizuri. Kwa ni vizuri sana wakalifanyia kazi kama vile walivyoahidi. Na kama ni tenda ni vizuri waseme baada ya muda gani, kama walivyosema mwisho wa tenda tumeshaujua, watuambie nani aliyekuja. Na ushauri wangu pia kwenye hii tenda wasichague kampuni marafiki, kwa maana isije kawa kampuni inamilikiwa na rais, isije kawa kampuni inamilikiwa na mdhamini, isije kawa kampuni ni ya mjomba wake na makamu wa rais, isije kawa kampuni ya inamilikiwa na mtoto wa mdhamini.
Yaani waangalie kampuni sahihi ambayo inaweza kuifanya ile kazi. Kwa sababu nikuwakumbushe kwenye hili swala la ujenzi kuna swala la fedha. Na makampuni mengi yanatafuta kazi. Kampuni gani ina uwezo wa kufanya hii kazi? Isije ikawa kampuni inachaguliwa kuja kuanza kufanya kazi ya uwanja kwa sababu kuna influence ya mtu fulani ndani ya club.
Wanaweza kaingia ubia na taasisi yoyote ili kusaidia uwekezaji ili jambo liende sawa.
Nimeona hilo wanalitafuta, na hiyo ndio nataka kurudia pale pale kwamba nilivyoona sasa hivi wanaanza kutafuta mtu wa kufanya naye ubia. Kwa hiyo maana yake zile siku 100 walizoahidi hazikuwa sawa sawa, na walijua hawawaambii watu kitu kilicho sahihi, kwa sababu siku 100 bila kuwa na haya wanayoyatafuta sasa hivi ilikuwa haiwezekani, lakini wao watu walionyesha inawezekana. Ndio maana nasema hilo ni jambo baya kama kuwakumbusha, kwa maana ya kwamba kuwaambia wanachama kitu ambacho hakiko sahihi na unajua hakiwezi kufanyika, ambapo sio jambo zuri sana. Lakini kuingia ubia na mtu kama yupo ni jambo sahihi na ni jambo zuri sana, ingawa mimi niliona hivyo, maana wameweka hadi na ile haki ya jina. Nikawa nasema hii saa zingine sikawa na kuna mtu anatafutiwa ije kuwa Ali Mzuri Stadium. Yani inajaribu kutengeneza sije vyovyote vile, sijui GSM Arena, vyovyote vile, lakini wakiwa wanatengeneza kitu ambacho kina uhakika na ubora na faida kwa ajili ya klabu ya Yanga, basi mimi naona sawa kwa jina la mtu, ingawa kwenye mikataba pia sasa kuna kitu niwahi kukizungumza ali na ni Mo Hussein.
GSM Arena.
Watu wengi sana wakaona kama nazungumza vitu kwa ajili ya kisasi au wengine wamekuwa na ile hisia kwamba Saleh haipendi Yanga labda sababu hawataki kuambiwa ukweli. Nilikuwa na hoji kipindi fulani kama unakumbuka kwamba kama rais wa Yanga anatoka GSM na inakuwaje inapofika kwenye swala la haki za Yanga inapokuwa versus GSM, atasimama wapi?
Anasimama wapi?
Kwa sababu yeye ni mwajiriwa na anayezungumza naye ni mdhamini, lakini mdhamini ni bosi wa rais. Nilizungumza sana hili, lakini najua watu kumradhi, linawakasirisha sana. Naizungumza kwa nia njema, kwa sababu bahati nzuri mimi kati ya hawa watu wote, mdhamini na hata yule rais, hakuna mtu tunamsigana, hakuna mtu ambaye kunivunjia heshima, hakuna mtu ambaye kuni whatever, labda vitu vitakuwa vinakwenda chini kwa chini. Lakini nakuwa napata wasiwasi sasa, tunakuja labda kuna sasa labda GSM anaingia atasimama exactly.
Interest za Yanga atazisimamia vipi kama rais wa Yanga?
Najaribu kuangalia a term ile, mfano hii itaitwa labda GW Arena kwa muda gani? Kama kwa worth ya kile kilichotoka. Je, ni miaka 5 inatosha? Sasa kama upande wa huku ambako yuko rais anatoka upande wa huku, akawa anajaribu kujadili tuseme iitwe GSM Arena. Akisema je, miaka 30, je, fedha ina worth hiyo 30? Na hawa waliopo wana uwezo wa kumkatalia Mr. President? Sasa hivyo vitu ndio nilikuwa na vihoji toka mwanzo. Ni vigumu mimi kunielewa na nafikiri wanaongea mambo magumu. Naeleweka baadaye mara nyingi sana. Naeleweka
Kwa hiyo nataka kusema Jembe uko mbele ya muda. Inawezekana tukasikia hapa GSM wakapata.
hata sasa hivi watanilaumu. Halafu baada ya muda utakutana na watu wasema na kumbe kipindi kile ulisema ukweli. Kwa hiyo nimekuwa na mazoea ya kusema kitu kama hivi nikakataliwa, halafu baada ya muda watu wakanitafuta wao, mimi nikiwa nimenyamaza, wakaja kuniambia kile ulichokisema kipindi kile bana kina ukweli sana. Na hii inanifanya kwenye ile principle ya ukweli kwamba ukweli hauhitaji kutetewa. Useme afu uache, utajitetea wenyewe. Utazunguka kule, ukweli mmoja utashinda uongo 1000. Kwa hiyo kwenye hili sasa la maslahi, inapofikia kwenye mikataba wanayoitafuta, itapofikia kwenye ujenzi wa uwanja, kutakapoingia hiyo conflict of interest ikatokea, wanakuja labda kwenye swala la kuweka matangazo, kwenye swala la haki ya jina, kwenye swala la haki ya ujenzi wa uwanja na kuchangia kadhalika na kadhalika, basi ni vizuri sana uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wao waangalie zaidi maslahi ya klabu yao, kwa sababu wao wamechaguliwa na wanachama kwa ajili ya kuilinda klabu yao, kuisaidia klabu yao, kuiongoza na kuipitisha kwenye njia sahihi klabu yao na si vinginevyo.
Kwa hiyo cha kumalizia cha mwisho, halitokuwa kosa na sio dhambi kama GSM wakiingia ubia na Yanga wakapata haki labda ya jina, lakini kuwe kuna misingi sahihi ambayo imefuatwa.
Exactly. Haiwezi kuwa kosa kwa sababu kama wameingiza fedha ya kutosha, wanaujenga uwanja, wanatimiza wale walioyaahidi, haiwezi kuwa kosa. Lakini litakuwa kosa kubwa sana na dhuluma kubwa sana kama kwenye ile mikataba Yanga haitapata haki yake sahihi, au haki ya Yanga ikalaliwa kwa sababu wanaoitetea Yanga wanaweza kufanya ilaliwe. Na nikumbushe, wakati Yanga inajengewa uwanja, inaweza kuwa furaha ni uwanja, lakini ni vizuri sana kuangalia maslahi ya Yanga, kwa maana je, imepata haki yake kwenye ule uwanja? Yaani sio kwa sababu ni uwanja tu basi sasa hapa ni GSM Arena, hapa ni jukwaa limepewa mjomba, nani limepewa shangazi, yani ili mradi tu kwa sababu imepewa uwanja. Sasa nyinyi mnataka nini? Sasa kama vile matokeo, tunawapa matokeo, mnaweza kuwa hauna la kusema tena, kwa sababu tunakupa matokeo, hatuwezi kuzungumzwa tena, hatuwezi kukosolewa tena, na imeanza kuwa opted na watu na wakaamini iko hivyo. Lakini ni vizuri sana kutengeneza haki ya Yanga. Trust me, mimi nikwambie, kila siku nasema Yanga na Simba ni tunu ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna haki ya hizi klabu kwa sababu ndio tunu yetu sisi Tanzania, kama vile tunavyojivunia mlima Kilimanjaro, Serengeti, Mikumi, Ngorongoro. Huku tuna klabu ya Simba na Yanga. Ndio tunu, unapozungumzia mchezo wa soka ndio tunu yetu sisi, na ndio mifano ya kuigwa kwa maana ya record na history. Kwa hiyo ni lazima zilindwe na waliopewa nafasi ya kuwa pale kuziongoza, kuzidhamini, whatever, hata kuzishangilia na vyovyote, wawe wakiamini kabisa wanafanya kwa maslahi ya klabu na sio kwa maslahi binafsi au ya watu fulani. Na ujumbe pia niwapelekea hata wale chawa ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kutengeneza urafiki na baadhi ya watu, alafu wakatumia nguvu nyingi sana kutetea hata vile ambavyo wanaona sio sawa, na wakatumia nguvu nyingi sana labda kuwashambulia watu ambao wanasema ukweli kuhusiana na kitu fulani. Bahati mbaya sana, mimi mfano nikiangalia majority ya wale chawa wengi, mimi kwangu mpirani ni wageni. Yaani watu nimewaona hivi karibuni wakija kwenye mpira, na wamekuja kwenye mpira kwenye zile records za hizi club zetu pia, si watu wanavifahamu sana hivi vitu. Yaani wamekurupuka, wakasoma ma internet na nini, na wakawa wanajua sana. Wana uwezo mzuri wa kuongea, sio kama mimi hivi. Na unajua ukiwa unaongea uongo unaweza kuwa unaongea vitu vingi sana. Sababu ukweli tunaongea vitu vichache vinavyotosha kulingana na ukweli. Lakini niwape ujumbe kwamba the clubs, especially Yanga and Simba, it's for life. Sio kwa ajili yangu mimi tu, sio kwa ajili yao wao. Na ndio maana wao, mimi kwenye mpira leo kwa maana tu ya kufanya kazi ya uandishi ni over 22 years. Wao wamekuja wana miaka miwili, mitatu, minne, lakini bado wapo, si ndio? Na mimi mwenye 22 na zaidi wamenikuta bado nipo. Sasa hii manake ni nini? Simba na Yanga ni clubs za vizazi na vizazi, na ni faida ya kwangu mimi, watoto wangu, wajukuu zangu, Mungu akinijalia uzima kuwaona, lakini na wengine na wengine. Kwa hiyo hii inakwenda kwa mtu namna hiyo. Kama nilivyokuambia mimi mfano Yanga, bibi yangu alikuwa kiongozi wa tawi, mama yangu akawa Yanga. Hicho ni kizazi cha pili kwetu sisi. Kizazi cha tatu mimi, wadogo zangu mimi Yanga, wa mwisho Yanga, ananifuatia Yanga, tunakwenda. Mdogo wangu yule ambaye ananifuatia mtoto wake Yanga, tunakaa naye na hakuna kumzuia kuwa Yanga. Tunakwenda hivyo, maana hiki ni kizazi sasa. Siku hao wakikua wakipata watoto hatujui watakuwa nini. Wanaweza kuwa Simba, wanaweza kuwa Yanga. Sasa hizi klabu it's for life. Maana yake ni ya vizazi na vizazi. Kwa hiyo tufanye kwa maslahi ya vizazi vyetu na taifa letu, na sio kwa watu waliopo sasa ambao siku watapita. Na ndio maana nimekuwa nikiwasisitiza, usikubali kuwa mpambe au usikubali kuwa chawa wa mtu fulani kwa sababu yuko leo kwenye uongozi wa klabu ya Yanga au ya Simba. Usikubali kuwa chawa wa mtu fulani kwa sababu leo yeye ni mdhamini wa klabu ya Yanga au Simba. Kesho atakuwa hayupo kwa sababu wengi wameshapita. Sasa wakishapita hawa utahamia wapi chawa? Utakuwa chawa nyumbani kwake, utakuwa chawa wa mkewe, utakuwa chawa wa nani? Kwa hiyo haipendezi. Ni vizuri kusema ukweli bila kumdharau mtu au kumfanya ajisikie vibaya kwa kumwambia mambo yasiyo sawa.